You must reduce fuel prices.
Yes, exactly. Hakuna kubembelezana. Wewe pigia watu wako bana. This is what Ndindi Nyoro has just declared.
Even this, I'm requesting them, whether you are going to reduce fuel prices or not is not on the table. You must reduce fuel prices. It is a matter of when. So don't buy time, my friends. Act to the point where you can act before Kenyans push you to act and you'll be in a corner. So hawa watu wa serikali saa ingine wanakausha kichwa, lakini unakausia nani kichwa? Wakenya wagani unakausia kichwa sasa? Muite mkutano ya dharura, mulainishe wabunge pale bunge wa support hizi amendments, kwa sababu Wakenya wanaelewa bunge sasa ni mtu mmoja anapiga simu, maneno inafanyika. So huyo mtu mmoja anampea nafasi, pigia watu yako simu huko bunge, they must support these amendments and you are not begging, na sio tafadhali, because in the meantime you will have to lower fuel prices.